Lazima sisi kama vijana tuinvest muda kujifunza. Kaa chini usome vitabu, kaa chini ufundishwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho natamani ni tuzungumza kwa haraka kwa sababu naona pia muda wangu unaelekea ukingoni. Kwa nini tutoe? Why kutoa? Nishakwambia kitu kimoja, in the nature of God, lakini natamani kukwambia kwamba kutoa ni agizo la Mungu. Kutoa ni agizo la Mungu. Nimekusomea kwamba Matendo 20:33 hadi 35. Ukisoma hapo utakuja kukutana kwamba kutoa ni agizo la Mungu. Kwenye 35 kwamba the more blessing to give than receiving. Haleluya.
Amen.
Kitu kingine kwamba kutoa ni ishara ya upendo. Tunarudi pale kwenye Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Na nikakwambia kwamba love is the foundation of giving. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutoa ni njia ya kumtumikia Mungu, kama nilivyokuambia kwenye Wakorintho wa pili 9:6 hadi 13 kwamba huduma hii, haleluya, kwa maana huduma hii ambayo ni huduma ya utoaji. Pia Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kwa nini tutoe? Ni yeye ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Ni yeye ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Hapo utaenda kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 6:11 hadi 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ni njia ya kudumisha mahusiano yako ili umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa sababu tumeagizwa kwamba kumpenda Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Na neno la Mungu linasema hivi, hazina yako ilipo na moyo wako ndipo utakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So giving itatusaidia sisi kumpenda Mungu na kuwa na mahusiano mazuri sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia ishu nyingine kwamba nitamshinda shetani kwenye hela zangu. Kuna watu wenyewe wao kutoa ni jambo gumu sana. Kutoa ni jambo gumu sana. Na neno la Mungu linasema kwamba hautaweza kuwatumikia mabwana wawili, mali na nini? Na Mungu, fedha na nani? Na Mungu. It means kwamba ukishindwa kumtumikia Mungu kwenye masuala ya mali zako, kwa hiyo shetani kukuweza ni rahisi sana. So sometimes unataka tu kutoa ili shetani asikuweze. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tu kutoa zile fedha ili nini? Ili umshinde shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumezungumza kwamba mna mission ambayo mnaifanya Kigoma. Pia kwenye issue ya utoaji inafanikisha habari za Injili. Inafanikisha habari za nini? Za Injili. Watakwendaje wasipopelekwa? We need money. Hatutaki hapa kuomba. Ndio maana ni labda mli expect kwamba kwa sababu huyu yupo kwenye kitengo cha maombi atakuja kuzungumza about prayer. I talk about money. We need money. Hallelujah.
Amen.
We need money. Na hapo kwenye watu wengi ndio watatuona watu wa maana, wataona kwamba walokole ni watu wa maana. Kanisa limedharaulika sana. Kwa sababu gani? Linalia muda mrefu sana. Linataka msaada na lenyewe. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We need money. Hata walio kanisani we need to prosper. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We need to prosper. Oyedepo anamiliki ndege zake. Sasa kwani pale kuna mtu atakayeenda kwamba nikupe fedha ni support hiki na hiki, ana hela tayari. Kina Kenneth Copeland ana ndege. Na Steve kutoka Steve Minangapi alikuwa tayari kashawapa huduma zingine ndege 9. Watu kutoka kwa habari ya mission unaona kazi sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kutoa tu kwa habari ya mission unaona kazi watafaidi. Wakati the act of love. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kanisa lazima tujifunze and to grow.
Kwenye ishu za utoaji, giving and receiving.